Simulizi yetu inaanzia mida ya saa 10 za jioni. Ilikuwa ni mwaka 1993 tarehe 26 mwezi wa pili, siku ambayo madaktari 12, madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama wanaofanya kazi katika mataasisi binafsi, ambao hawa walijitolea kufanya utafiti wa dawa muhimu ya magonjwa ya kina mama, walipanga iwe siku muhimu ya kukamilisha utafiti wa tiba ya magonjwa ya vimbe za kwenye vizazi, yani fibroid, pasipo upasuaji zinazowasumbua kina mama kwa muda mrefu. Madaktari hawa bingwa siku hiyo walikuwa ndani ya Ngoni Amsi Hotel, walikuwa wanasomea na ripoti ya mwisho kabisa ya utafiti wao ambao huu waliufanya kwa muda wa miaka 6 wakitekeleza kanuni yao, yani formula, ambayo hii ilitegemea kwa 100% kwenye mimea pamoja na miti asili. Na huko madaktari hao walikuwa wanapata vinywaji mbalimbali kujiburudisha ndani ya hoteli hii ya kihistoria. Wengi wao walikuwa na kunywa pombe pia katika hoteli hii. Mmoja kati ya madaktari hao alikuwa ni Daktari Leonard, ambaye huyo kwa kipindi hicho alionekana kuwa ndiye daktari mwenye umri mdogo kuliko wote kati ya madaktari wale wote. Alikuwa na miaka 25 tu na ndiye aliyekuwa ameshiriki kwa kiasi kikubwa sana katika utafiti huo. Licha kwamba alikuwa ndiye mwandishi wa kanuni zote za utafiti, lakini pia daktari huyu alitumiwa kuhangaika huko na kule kutafuta mimea ambayo hii walikuwa wanahitaji wao kwa ajili ya majaribio. Karibu sana katika sehemu ya kwanza ya simulizi hii nzuri inaitwa Kifo Mkononi, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, ama la sivyo basi unaweza kuipata kwenye application ya SMX app ambayo hii inapatikana Google Play Store kwa watumiaji wa simu janja aina ya Android, ambazo hizi ndio zina uwezo wa kupakua application hiyo huko Google Play Store. Inaitwa Kifo Mkononi sehemu ya kwanza. Mimi ninaitwa Felix Mwenda. Tunazidi kujua madaktari hawa walifanikiwa kupata hiyo dawa ama namna gani. Siku tatu kabla ya siku hiyo, madaktari hawa walikuwa wamefanya vipimo vya kwanza mara baada ya kutoa tiba hiyo kwa wanawake watatu wenye tatizo la vimbe, yani fibroid, ambao hawa walikutwa wakiwa hawana tatizo hilo tena. Na hilo ndilo lilikuwa ni lengo la madaktari hawa 12. Walipania kumwepusha mwanamke na upasuaji wa kuondoa vimbe hizo ambazo pengine zingerudi mara kwa mara, kiasi cha wanawake wengine kuamua kuondoa vizazi vyao kabisa kuepukana na upasuaji wa mara kwa mara. Walikuwa na furaha sana wakiamini kwamba watapata pesa nyingi sana kwa kuuza madawa hayo ambayo utendaji wake ni wa mwezi mmoja tu na mgonjwa na kuwa amepona. Na mwisho ndio tulipata mbegu za mlengule, na ndio uliokamilisha utafiti wetu mpaka kufikia hapa na kutuletea mafanikio haya ambayo tumeyapata. Alimaliza Dr. Leonard, ambaye huyu alikuwa ameteuliwa kusoma mjumuisho wa kanuni hiyo ya kutengeneza dawa hiyo ya miti shamba. Wote walipiga makofi kushangilia tu, na wengine walikuwa wanainua glasi zao kujiwekea midomoni wakigugumia pombe hizo. Nusu saa tu baadaye, wakiwa wanaendelea tu na kikao chao, ndipo mambo yalipoanza kubadilika. Maana ghafla walisikia kishindo kikubwa sana cha kusukuma kwa mlango. Wote waligeuka kutazama mlangoni nani ambaye alikuwa amesukuma mlango ule ghafla. Ghafla wakaona vijana sita walikuwa wanaingia mle ndani wakiwa na bunduki aina ya SMG AK47 mkononi mwao. Walionekana watu wale sita walikuwa wanainua silaha zao na kuwaelekezea madokta wale sita. Hapo sasa ikasikika milio mikali ya risasi ikiwa inafuatiwa na madokta kadhaa kuanguka chini, na huku walikuwa wanavuja damu nyingi sana sehemu mbalimbali za miili yao. Risasi ziliendelea tu kulindima mle ndani mpaka silaha zao zenye kubeba risasi 30 zilipoishiwa na kuanza kubadilisha magazini sasa. Hapo ndipo madaktari waliosalia wakachomoka na kukimbilia nje. Wakati huko Dr. Leonard, ambaye huyu alikuwa anahangaika kuhifadhi makaratasi yenye kanuni ya formula ya kutengenezea dawa ya kuondoa vimbe kwenye kizazi cha mwanamke fibroid kwenye mkoba wake wa ngozi, akashuhudia wale vijana sita wenye silaha walikuwa wanatoka mbio kuwazuia wale madaktari ambao walikuwa wanatoroka. Hapo Dr. Leonard sasa alipata nafasi ya kukimbilia mlangoni, lakini ile tu anaofikia mlango akaweza kuona nje ya hoteli ile. Watu wale sita waliweza kuwapiga risasi wale madaktari waliokuwa wanajaribu kutoroka, na kisha walianza kuwakagua kwenye mifuko yao. Hapa Dr. Leonard akiwa na mkoba wake mweusi wa ngozi akarudi tena ndani ya ukumbi na kufuata mlango mwingine wa kuingilia maofisini na kwenye vyumba vya hoteli.
Kijana Arthur Ntandara, mwanasiasa mdogo aliyejipatia umaarufu mkubwa sana hasa kutokana na uchakalikaji wake ndani ya mwaka mmoja tu kutoka chama ambacho anakitumikia kuanzishwa. Lakini kijana huyu alishaweza kuwashawishi wananchi wengi sana kukiamini chama chake cha CCWW, yani chama cha wananchi wanyonge, yeye akiwa ni msemaji wa chama hicho katika mkoa wa Ruvuma. Kijana huyu ambaye mwaka huu 1993 alikuwa na miaka 25, alikuwa amepewa madaraka makubwa kweli kweli na mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Ruvuma. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na umahiri wake katika ushawishi. Jioni hii bwana Arthur Ntandara yeye alikuwa ndani ya gari lake aina ya Volkswagen. Ilikuwa ni maeneo ya njia panda ya magereza, mita chache kutoka Angoni Amsi, pembezoni mwa barabara kuu iendayo Tunduru mpaka mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara. Alikuwa peke yake tu ndani ya gari. Ni kama kuna kitu alikuwa anakisubiria hivi kijana huyu. Kiukweli alikuwa ni mtafutaji sana na mwenye malengo makubwa kweli kweli katika maisha yake. Akiwa mahali pale sasa, bwana Ntandara ghafla akamwona rafiki yake mkubwa sana Dr. Leonard alikuwa anatokea Ngoni Amsi mbio mbio, na huku alikuwa amekumbatia mkoba wake mweusi wa ngozi. Hapo sasa bwana Arthur Ntandara aliwasha gari lake haraka sana na kutilika kwenye barabara hiyo ya vumbi. Alikuwa anafuata rafiki yake huyu ambaye alionekana kuwa katika matatizo makubwa kweli kweli, ambaye sasa alikuwa anakimbia kuifuata barabara, na alipomfikia alisimamisha gari kwa breki za nguvu kweli kweli. Vipi bwana Leo? Aliuliza pale bwana Ntandara akiwa anamaanisha kwamba ni kifupi cha jina Leonard. Kuna kitu gani? Aliendelea kuuliza pale bwana Ntandara mara baada ya kufungua mlango na kushuka kutokea kwenye gari. Lakini Dr. Leonard alifungua mlango wa gari haraka na kisha kuingia ndani ya gari. Arthur, ingia ndani ya gari haraka twende. Hujasikia hiyo milio ya bunduki huko? Alizungumza pale Dr. Leonard ambaye leo alikuwa anaonekana kuwa mwenye wasiwasi na pupa kweli kweli, tofauti na tabia yake halisi ya siku zote. Mbona mimi sijasikia kabisa Dr. Si ndio nafika mida hii hapa? Alizungumza pale Arthur ambaye huyu aliingia ndani ya gari haraka sana na kisha kuliondoa gari kwa spidi. Japo gari hili spidi yake huwa ni ndogo sana. Yana huko ndani ni kasheshe kabisa nakwambia. Watu wote wamekufa. Alizungumza pale Dr. Leonard, na huku Arthur alikuwa anamtazama tu kwa makini sana rafiki yake huyu ambaye walianza kuwa marafiki kutoka wakiwa kidato cha kwanza kabisa katika shule ya sekondari ya Hanga Seminari. Walitengana walipofika kidato cha pili mara baada ya Arthur kushindwa wastani wa ufaulu, akapewa uhamisho wa kuhamia shule ya sekondari Maposeni nje kidogo ya mji huu wa Songea kwenye kitongoji cha Peramiho. Alimwacha mwenzake akiwa anaendelea na masomo katika shule hiyo hiyo ya seminari, wakikutana wakati wa likizo peke yake tu. Sasa tatizo ni kitu gani, kwamba ni majambazi ama? Aliuliza vile Arthur kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anaonyesha Hamid kabisa kile ambacho alikuwa anaambiwa. Sio majambazi. Ishu ni huu mkoba ambao nimeubeba hapa. Alizungumza vile Dr. Leonard ambaye huyu alikulia katika maisha ya kiseminari, na huku alikuwa anamuonyesha rafiki yake huu ule mkoba ambaye huu alikuwa ameukamatia muda ule. Do. Sasa wewe unaenda wapi? Aliuliza vile Arthur ambaye huyu wanachama wenzake wa chama chake cha CCWW wanapenda sana kumuita mheshimiwa. Mimi naenda nyumbani sasa hivi, sijui mwanangu Elizabeth kama atakuwa salama huko nyumbani. Alizungumza vile Dr. Leonard kwa sauti ya unyonge, alikuwa anajitia wasiwasi mwingi kweli kweli. Kiukweli Dr. Leonard aliona gari hili lilikuwa linatembea taratibu kweli kweli. Hapo Arthur sasa aliongeza mwendo wa gari ili kusudi kumnusuru rafiki yake, lakini gari hili badala ya kukimbia ndio kwanza likaanza kusikika likiwa linalalamika na kutoa moshi mwingi. Sasa mara baada hapo utaelekea wapi? Aliuliza pale Arthur mara tu baada ya Dr. Leonard kumwambia kwamba simamishe gari umbali wa mita 700 kutokea nyumbani kwa dokta huyo. Usijali kabisa kaka, nitajua huko huko tu. Lakini nashukuru sana kwa msaada wako. Kiukweli wewe ni zaidi ya rafiki. Alizungumza pale Dr. Leonard na kisha haraka sana alianza kukimbia kuelekea nyumbani kwake ambako ni nje kidogo ya mji. Ni nyuma ya mashamba ya Makemba, na enzi hizo kulikuwa bado kuna nyumba chache sana. Alimwacha tu rafiki yake alikuwa anamtazama kwa huzuni kubwa kweli kweli. Dr. Leonard alitumia dakika 10 kufika nyumbani kwake. Alimkuta mtoto wake Elizabeth mwenye umri wa mwaka mmoja alikuwa anacheza nje ya nyumba yake kubwa ya kifahari kwa kipindi hicho. Baba, baba, pipi baba, alikuwa anashangilia vile mtoto Elizabeth ambaye huyu alikuwa anajifunza kutembea sasa, na kwa alikuwa anajaribu kusimama na kumsogelea baba yake ambaye huyu alikuwa na desturi ya kumletea pipi kila ambapo alikuwa anarudi nyumbani kutokea kazini. Hapo Dr. Leonard aliongeza mwendo na kumfuata mwana Elizabeth ambaye kimonekano binti huyu alikuwa ni chotara wa Kiarabu.
Alimnyanyua juu juu na kumkumbatia kifuani. Alitazama nyumba yake nzuri, akasikia mziki wa sauti wa Yondo Sister kwa sauti kali sana ya juu ilikuwa inatokea ndani ya nyumba yake. Hakujua kabisa kwamba wafanyakazi wake wawili wa kike na wa kiume walikuwa ndani wanacheza mziki huo, maana ndio walikuwa wanapenda sana mziki wa aina hiyo, na ilikuwa ni kawaida yao tu kufungulia mziki kwa sauti ya juu pindi bosi wao wanapokuwa hayupo nyumbani. Wao wanafungulia redio kwa sauti kubwa sana. Dr. Leonard akataka kwenda kuambia waondoke, lakini alisita kidogo kwa sababu kwa mbali alianza kusikia mgurumo wa gari ulikuwa unasogea upande ambao wao walikuwepo. Hapo sasa anamshika mtoto wake vizuri na kisha akaanza kukimbia naye kurudi kule ambako alikuwa ametokea. Lakini kabla hajafika popote akaona gari moja Land Rover 109 lilikuwa linatimua vumbi likija usawa wa nyumba yake ilipo. Dr. Leonard alitazama pembeni ya barabara, yani kushoto na kulia. Alikutana tu na vichaka vya mashamba ya mahindi ambayo haya kwa sasa yalikuwa ni marefu kiasi. Aliingia upande wa kulia na kutokomea shambani kabisa. Hili gari sasa likapita na kuelekea nyumbani kwake. Dr. Leonard akiwa na mwanaye Elizabeth mita chache kutokea pale nyumbani kwake ndani ya vichaka vya shamba la mahindi, aliweza kusikia milio kazi ya risasi kule nyumbani. Tayari huko, alizungumza pale baba Eliza kwa sauti iliyojaa uchungu mkubwa kweli kweli. Baba, aliita vile mtoto Elizabeth, na huku alikuwa anamfuta machozi baba yake, ikionyesha kwamba binti huyo mwenye rangi ya Kiarabu na nywele ndefu nyeusi sana ni kama alikuwa anatamani kuuliza kinachoendelea kilikuwa ni kitu gani, lakini bado hakuwa na uwezo wa kuzungumza kutokana na umri wake kuwa mdogo. Kijana Leonard akiwa amembeba mwana Elizabeth sasa alizidi kutokomea tu mashambani akiwa anatembea kwa lisali 1.5, na huku alikuwa anawaza namna gani ya kupata sehemu ambayo itakuwa ni salama kwa mtoto wake Elizabeth, wakati yeye akiwa anatafuta sehemu nyingine ya kujificha mpaka swala hili lipate ufumbuzi na pengine majambazi hao wote wakamatwe kabisa. Alikuwa anawaza sana Dr. Leonard, na huku alikuwa anatembea kwenye vichaka vya mashamba ya mahindi ambayo mwezi huu wa pili ulikuwa ndio msimu wake. Mwishoni Leonard sasa pamoja na mtoto wake Eliza walifanikiwa kuifikia barabara kuu ambayo hii inakwenda mikoa ya Lindi. Hapo sasa alichungulia barabara kwa tahadhari kubwa sana kabla ya kujitokeza barabarani kabisa na kuanza kutembea kurudi mjini. Alitembea tena kwa umbali wa kilomita kama 1 na kisha akaliona gari la rafiki yake Bwana Arthur Tandara kwa mbali kidogo. Hapo sasa Leonard akasogea pembeni kidogo ya barabara na kujificha kiasi. Akaanza kuwaza jambo fulani juu ya kwenda kuomba msaada kwa rafiki yake Arthur ama asiende. Maana alikuwa ameona kwamba itakuwa ni vizuri endapo yeye peke yake atakuwa anajua mwanae yuko wapi na sio ajue yeye pamoja na mtu mwingine yeyote yule. Maana kitendo cha wale watu kumfuatilia kilikuwa kinaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wanajua kwamba yeye ndiye aliyechukua zile kanuni za kutekeleza dawa. Kwa hivyo endapo atagundua kwamba Elizabeth yuko wapi, basi lazima watamteka kusudi waweze kumshawishi yeye atoe nyaraka hizo muhimu, na akiwa anazingatia kabisa kwamba hakuna gasiri ya watu wawili, akaona kwamba ni vyema azidi kupita ndani ya mashamba hayo hayo yaliyopo pembeni mwa barabara mpaka atakapofika sehemu ambayo alipanga kwenda kumwacha mtoto wake Elizabeth. Kwa ufupi tu ni kwamba Dr. Leonard ambaye huyu alisoma kwenye shule za seminari za Kikatoliki, mara baada ya kumaliza kidato cha sita na kuchaguliwa kuendelea na chuo cha tiba, alidhaminiwa na hospitali ya Kikatoliki ya Peramiho kupelekwa nchini India, ambako huko alipata digrii yake ya kwanza ya udaktari katika masuala ya kina mama na vizazi. Akarudi nyumbani Tanzania ambako huko alianza kufanya kazi katika hospitali hiyo iliyomfadhili ya Peramiho. Alifanya kazi mwaka mmoja. Alipewa nafasi ya kwenda tena kusoma ili kusudi kuongeza elimu yake katika masuala hayo ya kina mama. Safari alikwenda nchini Pakistani. Alitumia miaka mitatu mingine kumaliza masomo yake huko na kurudi nyumbani Tanzania kuendelea na kazi yake katika hospitali ile ile ya Peramiho. Miaka miwili mbele ndicho kipindi ambacho aliungana na madaktari wenzake kuanza utafiti wa dawa hiyo. Kipindi chote cha maisha yake Dr. Leonard kutokea akiwa anasoma sekondari aliweza kufahamiana na watu wengi sana katika shirika la Mtakatifu Benedikta, akiwepo Sister Elizabeth ambaye huyu alikuwa naye karibu sana, akimpatia misaada midogo midogo kila ambapo alikuwa anakwama na kufanya maisha yake ya shule yawe mazuri kweli kweli. Maana wazazi wake wanaoishi Songea vijijini hawakuwa wanaweza kumpatia mahitaji yote kikamilifu kutokana na hali duni ya maisha ambayo walikuwa nayo kule kijijini. Dr. Leonard akaamua sasa kufanya kazi kwa juhudi, akiwa anawatengenezea unafuu wa maisha wazazi wake pamoja naye mwenyewe kufanikiwa kujenga nyumba kubwa ya kisasa, tofauti na rafiki yake Bwana Arthur Tandara ambaye huyu alishindwa shule mara baada ya kumaliza kidato cha nne na kujiingiza kwenye biashara.
Kabla hajaingia kwenye siasa mara baada ya serikali kuruhusu vyama vingi sasa. Siasa ilikuwa ni mkombozi wa vijana wengi sana kama Athan Tandare ambaye huyu kwa muda mfupi aliweza kuwa na uwezo mkubwa sana wa kipesa. Miaka 4 baadaye Dr. Leonard alikutana na Aisha Hamisi, binti mmoja wa Kiarabu ambaye huyu alikuwa ni kama mmoja kati ya madaktari wanafunzi waliokuja pale Peramiho kwa ajili ya majaribio ya vitendo. Ndipo sasa Leonard alipoanzisha urafiki wa kimapenzi na binti huyo kutoka nchini Irani, ambapo ilitumia muda mchache sana binti huyo Aisha Hamisi kushika ujauzito bila kutarajia, na miezi 9 baadaye akajifungua mtoto huyo ambaye sasa tunamuona kama Elizabeth, ambaye Dr. Leonard alimpatia jina la sister ambaye alikuwa anamsaidia sana wakati anasoma. Baada ya miezi michache Aisha alikuwa anatakiwa kurudi nchini kwao, na kiukweli pengine angefika kule akiwa na mtoto, labda angepigwa na mawe mpaka afe kabisa endapo ingebainika kwamba amezaa na Mwafrika na tena amezaa bila ndoa. Kwa hivyo alimwacha mtoto hapa hapa Tanzania kwa baba yake, naye alielekea nchini kwao Irani akiahidi kurudi tena kumwona mtoto wake Elizabeth. Kilomita 9 kutokea Songea mjini, pembezoni mwa barabara inayokwenda wilaya ya Mbinga mpaka Ziwa Nyasa, ndani ya jengo moja kubwa sana kati ya majengo matatu kama hilo ambalo mfano wake ni kama gari ambalo hili lilikuwa linahifadhiwa nafaka, ungeweza kugundua hivyo kutokana na harufu za magunia, yani maroba machache ambayo haya yalikuwa yamepangana mle ndani, na huku chini kulikuwa na punje za mahindi. Japo mle ndani mlifunika kiza kinene, lakini ungehisi kwamba kulikuwa na punje hizo sakafuni kwa kuzikanyaga. Walionekana vijana 6 ambao hawa walikuwa wameshikilia bunduki zao, walikuwa mbele ya mtu mmoja ambaye alikuwa amesimama mbele yao. Yaani mmefanya ujinga mkubwa sana. Hivi Volkswagen na Land Rover wapi na wapi? Mlikuwa na sababu ya kushindwa kumkimbilia na kumkamata? Alizungumza vile mtu huyo ambaye hatuwezi kumuona kutokana na giza ambalo lilikuwa mle ndani, na pengine hata vijana hawa pia nao hawakuweza kumjua mpanga mipango hiyo, kwa sababu kila ambapo alikuwa anakutana naye ilikuwa ni katika jengo hili na mida kama hii pia ya usiku wa giza kwenye jengo hili hili. Zaidi ya hapo alikuwa anatumia simu. Lazima kanuni ipatikane kwa njia yoyote ile kabla haijaanza kutumika, alikuwa anasisitiza zaidi mtu huyo. Ndio mzee, tutafanya kama ulivyosema. Walikuwa wanaitikia vile kwa pamoja vijana hawa ambao walikuwa wanajua kwamba mtu huyu alikuwa ni mtu mkubwa sana serikalini, na ndio maana hakuwa anataka kujulikana mbele yao. Mtu yule aliondoka zake na dakika chache likasikika gari lilikuwa linaunguruma na kuondoka zake. Wao wakaanza kupanga mikakati ya kuzisaka zile karatasi zilizokuwa na kanuni ya kutengeneza dawa ya kuondoa vimbe kwenye kizazi cha mwanamke. Na pa sasa jamani, tujitahidi sana tuzipate hizo karatasi kwa sababu kuna pesa nyingi sana mnajua. Alizungumza vile mmoja wao na wenzake wakamuunga mkono pia. Walikuwa naamini kwamba maneno ya mwenzao yalikuwa na ukweli mkubwa sana, maana jamaa huyo licha kwamba alikuwa anawalipa pesa nyingi sana, lakini pia aliwaahidi kuwapatia pesa nyingi zaidi pindi tu akimletea zile karatasi zilizokuwa na kanuni. Tuingie sasa mtaani kumsaka huyu mshenzi, walizungumza vile vijana hawa ambao kwao kutoa roho za watu ilikuwa ni kazi rahisi kweli kweli. Na kisha walitoka nje ya jengo hilo na kuingia kwenye gari lao Land Rover 109 na kisha waliondoka zao. Saa 2 za usiku ndio muda ambao Dr. Leonard alikuwa ameingia kwenye jengo moja kubwa sana la masista wa shirika la Mtakatifu Benedikto, ambacho sasa kilikuwa ni kituo cha kulelea watoto yatima na wale ambao walikosa mahitaji muhimu. Alikutana na Sister Elizabeth, akamsimulia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Aliomba hifadhi kwa binti yake huyu Elizabeth, ambaye huyu alikuwa anamfahamu Sister Elizabeth kwa sababu alikuwa anakutana naye mara kwa mara, hasa siku za Jumapili, akiwa ameahidi kumtunza mwanae kwa huduma, hasa siku za Jumapili, na akamwahidi kumtunza mtoto wake kwa huduma mbalimbali. Dr. Leonard aliondoka zake na kutokomea gizani akiwa amebeba kimkoba chake cha ngozi kama kawaida. Huu ulikuwa ni mwanzo wa maisha mapya kabisa ya binti Elizabeth, ambaye huyu ni kama alikuwa amepoteza wazazi wote wawili. Maana ukiachilia mbali kutomuona tena baba yake mara baada ya kumkabidhi pale kituoni, lakini mpaka anatimiza miaka 5 na kuanzishwa darasa la kwanza, hakuwa na kumbukumbu yoyote ya kwamba alishawahi kuwa na baba wala mama. Alikuwa anajiona kama watoto wenzake waliopo mle ndani kwenye kituo cha watoto wasio na wazazi tu, na kwa alikuwa anamhesabia Sister Elizabeth kuwa ndiye ndugu yake pekee katika dunia hii. Alikuwa anamuita bibi. Aliishi naye vizuri sana, na sister huyo ambaye kipindi hicho alikuwa ni mama mtu mzima Alikuwa anampatia huduma nzuri tofauti na wenzake. Hata mavazi ambayo alikuwa anavaa Elizabeth yalikuwa ni mavazi ya kipekee pia. Kikubwa binti huyu Elizabeth Leonard alifundishwa kutokuwa na majivuno wala kiburi, na ndio maana licha kupewa sehemu nzuri ya kulala na kupata chakula kizuri kila siku pia, lakini binti Elizabeth hakuwa na majivuno kabisa, kitu ambacho kilisababisha masista na wafanyakazi wote mle shirikani wampende sana binti huyo, na huku alikuwa anacheza na watoto wenzake bila ubaguzi kabisa. Binti Elizabeth Leonard ambaye huyu alikuwa anazidi kuwa binti mzuri sana mpaka anafika darasa la 7, hakuwa na kumbukumbu yoyote kwamba alishawahi kuwa na baba, wala hajawahi kabisa kuuliza juu ya swala hilo kabisa, maana alikuwa anawachukulia watu waliopo pale shirikani kwamba ndio ndugu zake pekee kwa jinsi walivyomlea kwa upendo mkubwa sana. Lakini licha kupendwa na watu wote, Eliza aliuona wazi upendo wa babu Kidevu, mzee mfagizi wa hapo kwenye shirika, ambaye huyu alikuwa amehamia na kupewa kazi ya usafi hapo kwenye shirika miaka 4 iliyopita, wakati Eliza akiwa darasa la 3. Eliza alitokea kuelewana sana na mzee huyu ambaye alipewa jina la Kidevu kutokana na ndevu zake nyingi ambazo alikuwa ameziacha kuzunguka mdomo wake. Ilifika muda hata akiwa amekwazika kwa jambo fulani, alikuwa anafuata mzee huyu ambaye naye hakusita kumbembeleza. Japo Sister Elizabeth alishawahi kumwambia kwamba kutokana na uzuri wake asipende sana kukaa karibu na wanaume kwa sababu anaweza kumfanyia mchezo mbaya. Hata kipindi ambacho Elizabeth alipomaliza darasa la 7 pia, japo alifaulu vizuri kabisa kwenda kusoma shule ya sekondari ya wasichana ya Songea, yeye Eliza alikuwa anahitaji kujiunga na shirika la masista ili awe sister. Lakini kwanza alienda kumwomba ushauri mzee Kidevu. Sikiliza Eliza, unahitaji kusoma, ukimaliza upate kazi nzuri, alafu upate familia yako pia. Si unajua kwamba wewe hauna kabisa ndugu eh? Alishauri vile mzee Kidevu ambaye huyu siku zote akiwa ametoka nje kabisa ya shirika kwa matembezi, basi wanarudi na zawadi nyingi sana kwenye mkoba wake wa kufuma na nyuzi za sweta wenye rangi kama bendera ya nchi ya Jamaika. Licha ya kumbebea Eliza zawadi hizi ambazo alikuwa ametokea kumpenda sana na kuelewana naye, lakini pia alikuwa anagawa zawadi hizo kwa watoto wengine ambao walizidi kumpenda sana babu Kidevu. Sasa babu, mimi nitapata kazi gani? Aliuliza pale Elizabeth kwa sauti ya kitoto. Kipindi hicho alikuwa na miaka 12. Alikuwa anazidi kuwa mzuri zaidi katika umri huo. Mimi nimewahi kuambiwa kwamba babako alikuwa ni daktari. Unaonaje sasa na wewe ukisoma mpaka uwe daktari? Kama ungewakuta ungesema kwamba mzee Kidevu na Eliza alikuwa ni mtu na babu yake kweli kweli. Kwani babu wewe umesoma mpaka la ngapi? Aliuliza pale binti Eliza. Hapo Kidevu sasa alionekana kama alikuwa anawaza jambo na huku alikuwa anashikilia ndevu zake hivi. Nakumbuka kama nilisha darasa la 4 hivi, alijibu vile mzee huyo. Hiyo haikuwa ni mara ya mwisho kwa Eliza kuomba ushauri kwa babu Kidevu, maana hata wakati ambao alimaliza kidato cha 6 pia Eliza na kuchaguliwa kujiunga na chuo cha madaktari cha Muhimbili, alikwenda kuomba ushauri kwa mzee huyu pia juu ya gharama za chuo, maana shirika alikuwa na uwezo wa kumsomesha mpaka chuo hicho. Mimi naona kwamba nikasome tu walimu, alizungumza vile Eliza ambaye huyu kwa sasa alikuwa ni mrembo kweli kweli, na tena alikuwa anaishi pale shirikani kama vile yuko nyumbani kwake kabisa, maana alikuwa ametengewa chumba chake na kuwekewa kila kitu na Sister Elizabeth ambaye huyu alikuwa ni mzee kiasi kwa sasa. Na pana usikubali kabisa ndoto zako zipotee hivi hivi. Unaweza kusoma chuo cha karibu kabisa na hapa Peramiho. Kuhusu gharama za masomo, fungua akaunti benki ya Mwananchi, alafu sisi tutaenda kutangaza kanisani, lazima wafadhili watakuwekea fedha ya kusomea tu. Ushauri ule wa mzee Kidevu ndio uliomsaidia sana Eliza, kwa sababu ile kutangaza tu juu ya ombi hilo la mchango wa masomo, ndani ya wiki moja tu salio la pesa kwenye akaunti yake lilikuwa ni kubwa sana la kutosha ada ya mwaka mzima, na pesa nyingine nyingi tu zingebaki kwa ajili ya kununua mahitaji ya chuo ambacho hiki kilikuwa kilomita 8 kutokea hapo shirikani. Kiukweli Elizabeth Leonard ambaye huyu rafiki zake walikuwa wanapenda sana kumuita Eliza Rio, alikuwa anazidi kuwa mrembo sana kipindi hicho, kiasi kwamba kutoka nasoma sekondari mpaka nasoma chuo alikuwa anapata usumbufu mkubwa sana kutoka kwa wavulana, lakini kwa kuwa alikuwa amelelewa katika maadili ya kitawa, haikuwa rahisi kabisa kushawishika kimapenzi, na ukizingatia kwamba alikuwa anapata pesa nyingi pia kutoka kwa wafadhili binafsi. Mara baada ya miaka 4 alimaliza chuo na kuanza kazi kwenye hospitali ndogo pale kwenye shirika, kabla hajaenda tena kuongeza ujuzi katika chuo cha utabibu wa magonjwa ya uzazi kwa ujumla, yani wa kike na wa kiume huko India.
ambako huko sasa alielezwa kwamba hata babake alishawahi kusoma kwenye chuo hicho hicho. Miaka 4 ilikuwa ni mingi sana kwake Eliza, kwa sababu alikuwa anamkumbuka sana mlezi wake wa jina wake Sister Elizabeth, lakini pia alikuwa anamkumbuka sana Babu Kidevu. Elizabeth alimaliza masomo yake na kurudi Tanzania na kuendelea kufanya kazi katika hospitali ile ile ya pale kwenye shirika kwao, ambapo sasa ndio palikuwa ni kama nyumbani kwake siku zote, akiwakuta wapendwa wake yani Sister Elizabeth pamoja na Babu Kidevu kama kawaida, ambaye huyu sasa alifurahia kweli kweli kumwona tena Eliza ambaye alikuwa ni kama mjukuu wake. Miezi mitatu baadaye, siku moja Elizabeth akiwa hospitali anahudumia wagonjwa ambao wengi walikuwa wanazipenda sana huduma zake na kuja kwa wingi sana pale hospitali. Mara kaingia mzee mmoja wa kiume. Alikuwa ni mzee wa makamo hivi. Eliza alishtuka kweli kweli na ujua mzee huyu, akajikuta akiwa anasimama bila kuamini macho yake kabisa. Shikamoo mzee, karibu sana, alisalimia vile Eliza kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa nidhamu na unyenyekevu mkubwa kweli kweli, na kulikuwa na bonya kidogo kama alikuwa anataka kupiga magoti na kisha kuishia njiani hivi. Marhaba Eliza, umekuwa mkubwa sana hivi mama eh? Kauli hiyo ilimshangaza kweli kweli Dr. Eliza ambaye huyu alikuwa anamfahamu vizuri mzee huyu, kwa sababu alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha wanyonge yani CCWW mkoa wa Ruvuma. Amenijuaje kwa majina yangu kabisa? Alikuwa anawaza vile Dr. Elizabeth. Elizabeth Leonard, nadhani mimi haunifahamu hata kidogo, lakini mimi ni rafiki mkubwa sana wa baba yako, alizungumza vile huyu mzee. Ni kama mzee huyu sasa alisoma mawazo ya Dr. Elizabeth ambaye sasa alikuwa anamtazama Mheshimiwa Arthur Ntandara kwa macho ya mshangao. Ina maana kwamba mheshimiwa wewe unamfahamu vizuri kabisa baba yangu mimi? Aliuliza pale Dr. Elizabeth Leonard, na kutabasamu la matumaini lilikuwa limetawala tu usoni mwake, maana alijua kabisa kwamba kwa kupitia mheshimiwa huyu Ntandara basi anaweza kufanikiwa kumpata baba yake ambaye mpaka sasa hakujua kabisa lolote juu yake. Sio kwamba ninamfahamu baba yako. Dr. Leonard ni kama ndugu yangu kabisa, kwa jinsi tulivyoishi vizuri kutoka tukiwa shuleni mpaka baadaye tulipokuwa vijana wakubwa na kuanza maisha yetu ya kujitegemea. Na siku ya mwisho kabisa kuonana na dokta ilikuwa ni siku ambayo nilimwokoa kutoka kwenye kifo, aliongeza kuzungumza vile mzee Ntandara wa sasa, ambaye kimonekano wake alikuwa ni mzee mwenye mwili mpana kiasi na kitambi kikubwa pia. Alikuwa amevalia kiheshimiwa kweli kweli. Kifo tena? Ilikuwaje sasa mheshimiwa? Ina maana kwamba babangu alikufa au? Aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli Dr. Eliza ama Liza Leo, ambaye huyo maneno haya ndiyo kwanza alikuwa anaanza kuyasikia leo. Hapana, baba yako nilimwokoa, japo kifo kilikuwa mkononi mwake kabisa, alizungumza vile mheshimiwa mwenyekiti, kisha akajiweka sawa na kumsimulia kisa kizima kilichotokea miaka 23 iliyopita. Nilipomwacha naenda nyumbani kukuchukua wewe, na mimi nikawahi kutoa taarifa polisi. Kutoka hapo sikumuona tena yeye wala wewe. Sasa niliposikia habari zako juu ya utabibu na jinsi ulivyo, nikaona nije nihakikishe kama kweli ni wewe ndiye mtoto wa Dr. Leonard ambaye mpaka sasa sijui kabisa yuko wapi, alizungumza vile mheshimiwa Ntandara kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Ina maana kwamba watu walikuwa wanahitaji hiyo kanuni ya kutengeneza dawa ambayo mpaka leo haijatengenezwa ama? Aliuliza vile Dr. Elizabeth ambaye alishasahau kabisa kama kuna ugonjwa wengi walikuwa wanahitaji kumuona yeye. Ni kweli kabisa dokta, lakini inaonekana kwamba babako na wenzake wangepata pesa nyingi sana kupitia hiyo dawa, aliongeza kuzungumza vile bwana Ntandara. Inaweza kuwa kweli kwa sababu mpaka sasa hakuna dawa ya kuaminika ambayo inaweza kutibu tatizo hilo, alizungumza vile Dr. Elizabeth. Walizungumza mengi sana siku ile mle ofisini. Walitumia nusu saa nzima mheshimiwa mwenyekiti akimweleza Dr. Eliza kwamba alikuwa amefurahi sana kujua kwamba alikuwa ni mzima, na alimweleza kwamba yuko huru kabisa kumwona muda wote anapokuwa na jambo lolote, ruksa kwenda kumtembelea hata nyumbani kwake pia, kwa sababu alikuwa anamshukulia kama mtoto wake. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na jinsi ambavyo alikuwa ameishi vizuri kabisa na baba yake. Japo bwana Ntandara alikuwa anaonyesha kusikitishwa kwelikweli na kitendo cha rafiki yake Ronald kutoweka moja kwa moja na kumtelekeza mtoto katika sehemu ile. Angekuacha tu na mimi alafu angeondoka.
Mbona sasa umesoma kwa kuombaomba tu wakati sisi tupo hapa hapa mjini? Alizungumza pale Bwana Ntandara ambaye dakika chache baadaye aliaga na kisha kuondoka pale ofisini, na huko Dr. Elizabeth alikuwa anamsindikiza kutoka nje ya jengo hilo la hospitali. Samahani jamani, nakuja sasa hivi, alizungumza vile kwa unyenyekevu mkubwa kweli kweli Dr. Elizabeth akiwaelekezea ugonjwa ambao hawa walikuwa wanasubiria tu kumuona yeye, nao waliitikia kwa moyo mmoja kabisa. Kwa jinsi walivyokuwa wanamjua dokta huyu, alikuwa ni mtu wa watu kabisa, kwa hivyo hawakuwa na mashaka kabisa hata alipoomba kwamba anaondoka mara moja na kisha anarudi. Basi mwanangu, ndio hivyo, ukipata nafasi basi njoo nyumbani pale tuzungumze vizuri. Alikuwa anazidi kuzungumza vile mzee Ntandara wakiwa wameshafika nje kabisa ya jengo la hospitali, ambapo hapo walimkuta mzee Kidevu alikuwa anaendelea tu na usafi wa mazingira. Habari za sasa hivi dokta, alisalimia vile mzee huyo. Ni salama tu babu Kidevu, alijibu vile Elizabeth na kisha alimtazama mheshimiwa. Samahani mheshimiwa, kutana na mzee Kidevu hapa ambaye amenilea kutokea nikiwa mdogo kabisa hapa shuleni, na ndiye aliyenishauri nisome udaktari, maana alisema kwamba hata babangu alikuwa ni daktari. Mheshimiwa akageuka na kisha kumtazama huyu babu Kidevu. Shikamoo mzee, alisalimia vile bwana Ntandara. Marhaba mheshimiwa, tunashukuru bwana kututembelea hapa kwetu, aliitikia vile mzee Kidevu, naye sasa akamtazama mheshimiwa. Hivi mzee, kuna sehemu tumeshawahi kuonana sehemu? Aliuliza vile mzee Ntandara, na alikuwa anamkazia macho mzee Kidevu. Labda mimi ndio nimeshawahi kukuona, lakini sidhani kama umeshawahi kuniona mimi. Lakini nyewe wanasiasa bwana, huwa mnakutana na watu wengi sana, usikute umeshawahi kuniona pia, alizungumza vile mzee Kidevu, na huku alikuwa anainamisha kichwa chake kwa heshima tu. Ni kweli kabisa bwana Kidevu, sisi wanasiasa bwana tunakutana na watu wengi sana. Basi nikutakia kazi njema, alizungumza vile mzee Ntandara, na kisha aliongozana na Eliza mpaka kwenye gari yake. Hapa unalipwa kiasi gani cha pesa kwa kufanya kazi? Aliuliza pale mzee Ntandara, na huku alikuwa amesimama nje ya gari, na huko ndani ya gari hiyo alikuwa anaonekana kijana mmoja mtanashati, na huku alikuwa amekaa kwenye kiti cha nyuma ya usukani. Alikuwa anaonyesha kwamba ndiye dereva wa gari hilo. Muda wote alikuwa anamtazama tu Elizabeth kwa macho ya kumtamani binti huyo chotara wa Kiarabu. Hapa mimi ni kama najitolea tu, alieleza vile Dr. Elizabeth, ambaye kiukweli kutokea amemaliza kusomea udaktari hakuweza kupata kazi kwenye hospitali kubwa ambayo hii ingemlipa vizuri kutokana na elimu yake, na kuamua kufanya kazi katika dispensary ya shirika ni kwao tu, ambayo hii kutokana na huduma yake ya vizazi akajikuta akiwa anapata wagonjwa wengi sana na kusababisha kuingiza pesa nyingi sana pale kwenye shirika, na pia alikuwa anajipatia kiasi fulani cha pesa kwa kujikimu. Alizungumza vile mzee Ntandara na kisha akaingia kwenye gari. Elizabeth akiwa amesimama tu pembeni kidogo ya gari aligongana macho na huyu dereva wa mwenyekiti. Walitazamana kwa muda. Eliza alimwona huyu kijana alikuwa na tabasamu, na kwa alikuwa anamwangalia kwa macho ya pekee aliyoutekenya moyo wake, japo hajawahi kabisa kumpenda mwanaume yeyote kabla. Hapo naye sasa alitabasamu tu kidogo. Oh, nilisahau Eliza. Kutana na bwana Victor Lukengero, ni dereva wangu huyo, alitambulisha vile mzee Ntandara mara baada ya kuona kitendo cha wawili hawa kutazamana na kutabasamuliana, na kisha bwana Ntandara akamtazama Victor Lukengelo. Lukengelo, huyu anaitwa Dr. Elizabeth, ni mwanangu huyu, kwa maana kwamba baba yake ni rafiki yangu mkubwa sana. Kuna muda utalazimika kuja hapa kumchukua mlete nyumbani akamsalimia mama yake, alizungumza vile mzee Ntandara, na kisha alitoa karatasi iliyokuwa na nambari zake za simu za mkononi, alimkabidhi Elizabeth, na kisha wao waliondoka zao, na Eliza alikuwa anawasindikiza kwa macho tu. Dokta, vipi na mpango wa kuingia kwenye siasa nini? Eliza alishtuliwa na sauti ya babu Kidevu ambaye huyu alikuwa amemsogelea mahali pale. Eliza alitabasamu kidogo na kisha alimgeukia mzee Kidevu. Hapana babu, kumbe mheshimiwa alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa baba yangu kabla hajatoweka. Lakini kuna mambo mengi sana amenisimulia, alizungumza vile Eliza, na huku alikuwa anaongozana na babu Kidevu kuelekea ofisini kwake. Nadhani basi na mimi utanisimulia baadaye muda wa kazi ukisha, alizungumza vile mzee huyu ambaye ni kama Elizabeth alifanya kazi mahali pale kwa kujitolea tu. Ni kweli kabisa babu, lazima nikusimulia, kuna mambo mengi sana ya kushangaza amenisimulia, alizungumza vile Dr. Eliza, na huku alikuwa anaingia ndani na kumwacha babu Kidevu ambaye huyu alikuwa ameishia nje ya jengo. Alikuwa anamsindikiza kwa macho tu Eliza.
Kiukweli mzee Kidevu licha ya upole wake wote aliokuwa nao, lakini pia mzee huyu alikuwa anaonekana ni wa kipekee kabisa, maana ungeshindwa kabisa kumtabiri kwamba alikuwa ni wa aina gani, kwa sababu kiachilia mbali mavazi yake chakavu ambayo alikuwa anavaa, lakini siku zote akitoka matembezi alikuwa ni lazima angebeba zawadi za pipi kwa watoto wa hapa shirikani, na pia angebeba zawadi kwa Eliza ambaye huyu licha kwamba sasa alikuwa ni msichana mkubwa sana, lakini pia alikuwa anapendezwa kweli kweli na zawadi za babu Kidevu, na hii yote ilikuwa ni kutokana na mazoea ya babu huyu kutokea utotoni. Alikuwa anambebea pipi na chocolate kwenye kimkoba cha kufuma cha mzee huyu ambacho kinafanana rangi na kofia yake ambayo hii nayo ni ya kufuma vile vile, vijana wanaita mzura. Siku ile Dr. Eliza alishinda akiwaza sana juu ya mambo aliyokuwa ameyasikia kutoka kwa mzee Ntandara, lakini ilikuwa ni sawa na kujiumiza tu kichwa mwenyewe, kwa sababu hakuwa na majibu wala ufafanuzi wa mambo yale yote, mpaka alipokuja kukutana na babu Kidevu na kukaa chini akiwa anamsimulia kama ambavyo alikuwa amesimuliwa na mheshimiwa mwenyekiti, rafiki mkubwa wa baba yake. Hata mimi nimeshawahi kusikia hivyo pia. Ilitokea miaka mingi sana iliyopita. Ni kweli kwamba walikufa madaktari wengi sana, lakini sijui kama walifanikiwa kuitumia ile kanuni. Alizungumza vile kwa masikitiko makubwa sana babu Kidevu. Yaani sijui hata ni kwa nini hao watu waliamua kuipora hiyo kanuni. Maana mpaka sasa hivi tatizo la fibroid linazidi kuwasumbua kina mama wengi sana. Alizungumza pale Dr. Eliza kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Kwa nini babako hakuamua kukuachia wewe hiyo formula? Aliuliza pale babu Kidevu, na huku alikuwa anaingiza mkono kwenye mkoba wake ambao huu huwa anaambatana nao kila sehemu ambayo anakwenda akiweka vitu mbalimbali. Akaibuka na chocolate moja na kisha kumpatia Eliza. We babu na bwana unazeeka vibaya. Umesahau kwamba alipokuwa analeta hapa mimi nilikuwa ni mdogo sana babu. Sasa hizo formula mimi ningefanya nazo nini? Aliuliza pale Dr. Eliza na kuachia kicheko fulani cha utani na huku alikuwa anapokea ile chocolate. Ni kweli kabisa mwanangu, nazeeka vibaya, alizungumza pale babu Kidevu na huku alikuwa anacheka mwenyewe, na kisha kilipita kimya kifupi kabla ya babu Kidevu hajauliza swali. Hivi Dokta, endapo leo hii utagundua kwamba babako alikuachia kanuni, utaweza kuifanyia kazi kweli? Hapo sasa Dr. Elizabeth alijibu haraka kweli kweli, na tena nitajitahidi kwa kila hali ili kusudi nikamilishe mapema iwezekanavyo, ili kusudi niweze kuokoa janga hili la kina mama. Mzee Kidevu alicheka kidogo na kisha alizungumza. Umezungumza kwa hisia sana Dr. Elizabeth. Utadhani ndio umeshaipata hiyo kanuni tayari, lakini hujazungumzia juu ya hatari itakayokutokea utakapofanikiwa kupata hiyo dawa. Hapo sasa dokta akainua uso wake na kumtazama babu. Ni kweli kabisa, nadhani mpaka sasa hiyo kanuni ni siri kubwa sana na ni hatari sana pia kuipata. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo kabisa wa Dr. Elizabeth kumfahamu mwenyekiti wa mkoa chama cha upinzani cha wanyonge, ambaye huyu alishawahi kuwa rafiki mkubwa sana wa baba yake Dr. Leonard, ambaye alikuwa anamtembelea kila wikendi, hasa siku ya Jumapili akiwa anakutana na familia ya Bwana Ntandara, yeye pamoja na mke na watoto watatu ambao kwa sasa walikuwa ni kati ya umri wa miaka 18 mpaka 21 hivi. Mkubwa kabisa alikuwa ni wa kiume na wawili walikuwa ni wa kike. Siku zote Dr. Elizabeth alikuwa anawatembelea mara baada ya kutoka kanisani, huwa anakuja kuchukuliwa na gari mojawapo la mwenyekiti Ntandara, na siku zote dereva akiwa ni yule yule kijana mtanashati Victor Lukengero. Mara baada ya ukaribu wa Dr. Eliza na familia ya Ntandara, ambao hawa walikuwa wanamchukulia Lukengero kama mmoja kati ya wanafamilia, wakawashauri pia wao wapenzi na ikiwezekana waoane pia. Na mshauri mkuu alikuwa na mke wa Ntandara na Ntandara mwenyewe. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kuwa karibu na Lukengero, na alikuwa ni mvulana wa pekee kabisa kuwa karibu na Dr. Elizabeth. Maana Dr. Elizabeth alikuwa hajawahi kabisa kuwa karibu na mwanaume yote ule. Hata Dr. Elizabeth pia akajikuta akiwa anashawishika kimapenzi, japo hakuwa tayari kwa kipindi hicho kuwa na mwanaume, lakini kwa heshima ya familia ile alijipatia utayari na kukubaliana na ombi hilo la kuwa mchumba rasmi kabisa wa Bwana Victor Lukengelo. Kwa ushawishi mkubwa wa Bwana Ntandara, ambaye huyu aliahidi kwamba gharama zote pamoja na kuwajengea nyumba kipindi watakapotangaza kuoana atazitoa yeye, akidai kwamba wote wawili ni watu muhimu sana kwake. Lakini kabla Elizabeth hajakubali kwa kauli, ilibidi kwanza aende kuomba ushauri kwa babu Kidevu. Dokta, ukweli ni kwamba siku zote mapenzi ni kama maji tu, ukiamwaga yanafuata mkondo wake.
Kama umeshauriwa na mheshimiwa na wewe mwenyewe umeona kwamba nakufaa, kwa nini usikubali sasa? Lakini hakikisha kama nakupenda kweli kweli ama nakutamani. Alizungumza vile Babu Kidevu. Ilikuwa ni mida ya saa 1 za usiku muda ule. Walikuwa wamekaa nje ya hosteli za shirika kwenye gogo moja kubwa ambalo siku zote huwa wanapenda sana kukaa katika maongezi mbalimbali. Sasa babu, mimi nitajuaje kama mtu ananipenda ama ananitamani tu? Aliuliza vile Eliza, na huku alikuwa anamtazama Babu Kidevu. Eliza, nadhani unajua kwamba wewe ni mrembo na mzuri sana, si ndivyo? Eliza aliitikia kichwa kukubaliana na hilo. Kwa ni rahisi sana mtu kukutamani wewe kwa ajili ya kutaka kutimiza haja zake tu, na kisha baadaye anakuacha. Sasa ili kulitambua hilo kama nakupenda kweli ama anakutamani, mpe muda mrefu wa kukaa naye kama rafiki bila kushirikiana kama wapenzi. Na katika kipindi hicho sasa utakuwa umeshajua mambo mengi sana kuhusu yeye na tabia zake zote. Alishauri vile Babu Kidevu. Wazo zuri sana babu. Lakini sasa babu, nadhani ni muda gani ambao unafaa sana kumsubirisha? Na mimi nikamwelezaje sasa? Aliuliza vile Dr. Elizabeth, na huku alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa ameupenda mpango huu wa Babu Kidevu. Tatizo Dr. wewe sio mjanja kabisa. Mbona njia ni nyingi sana? Maongezi yalikuwa ni mengi na marefu. Mtu na babu yake walikuwa na pia na ushauri, na siku ya kutoa jibu ikawadia sasa. Elizabeth alimweleza Lukengelo kwamba alikuwa ameshakubali ombi hilo, lakini hakuna kuingiziana dudu mpaka ndoa, na atakapokuwa tayari atamjulisha kuhusu lini wafunge ndoa. Haikuwa ni utani. Eliza alimjulisha Sister Elizabeth wa jina wake kwamba alikuwa ameshapata mchumba. Sister alimpongeza sana na kumsisitiza kutokuwa na haraka mpaka mchunguze kwanza kijana huyo. Kwa hivyo taarifa hiyo pia alimpatia ruksa kijana Victor Lukengelo kuingia pale kwenye shirika kumtembelea Eliza, ambaye huyo alishauriwa na Babu Kidevu aandike maombi ya kazi sehemu mbalimbali, kwa sababu kwa sifa ambazo alikuwa amejizolea lazima angepata kazi yenye mshahara mkubwa tu. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele, urafiki na uchumba wa Eliza na Luke walikuwa na shamiri. Walitoka matembezi mara nyingi jioni pamoja. Sasa bwana Lukengelo alikuwa anabadilishwa kazi mara baada ya kuwa dereva wa bosi bwana Ntandara. Sasa alikuwa ni dereva wa gari jingine tu la mzee Ntandara ambalo hili hutumika kwa shughuli nyingine za nyumbani. Alikuwa anatumia Land Rover 110 na muda mwingi alikuwa anatumia kutembea yeye pamoja na Eliza, ambaye huyu licha kwamba mwanzo alikuwa anajilazimisha kuwa na mwanaume huyo, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele akajikuta akiwa anaanza kumpenda kweli kweli na yeye, na alikuwa anamuona bwana Victor kama mtu muhimu sana kwake. Taratibu Eliza sasa alianza kumsahau kabisa Babu Kidevu, na muda mwingi alikuwa anautumia na Victor Lukengelo, hasa mida ya jioni mara baada ya kazi. Hii ni sehemu ya kwanza tu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo Mkononi, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya pili.